Bana, tupo hapa na kama alivyokuambia hapo mwanzo, Brainboy leo anafanya maangamizi na sasa hivi Brainboy amepumzika kidogo kwa sababu atakuwa anaingia na kutoka. Na yes, Brainboy huyo hapa tayari. Bana, mambo vipi?
Shwari mzee baba, gudi kabisa, unyama mwingi nipo.
Kama kawa upo? Baada ya The Return of Zenji Flavor, kimya sana mzee wangu.
Ehe.
Siri ya mafanikio ni nini?
Tunzo. Yeah, cha kwanza ni tunzo, cha pili ni sio ukimya.
Okay.
Unajua vitu vinatakiwa viende kwa mahesabu. Kwa hiyo tupo katika mahesabu tu mazuri ya kuelekea 2023, hii 2023 kukamilisha michongo yetu ambayo tunaenda nayo. Kunatakiwa video za EP, kunatakiwa vitu vingi sana. Kwa hiyo tuko tu katika maandalizi mazuri ya 2023, lakini japo tu tushapanga bado kukamilisha. Ndio maana tuko busy.
Hapo kwenye video ngoma zimetoka, tumeziona zimeenda, lakini hatujaona hata video moja zaidi ya mimi na wewe, na watu wengi walijua labda baada ya pale Miss Chake Chake ndio ingefuatia. Nini kimetokea hapa katikati, ama mipango ilikuwa ndio ratiba hiyo kwamba 2023 ndio tutaanza kutoa zile chupa za EP?
Yeah, unajua tumetumia creativity nyingi sana kutengeneza ule muziki. Kwa hiyo pia tunatakiwa tutumie creativity kubwa sana kwenda kushoot video za ile muziki. Kwa hiyo tuko busy kuandaa vitu vizuri tu, sio kama labda kuna kitu kinakistopisha, hapana. Wakati huo huo busy wetu pia tunatengeneza capital nzuri ya kuleta video kali zaidi na zaidi, sababu watu wameamka sasa hivi wanafanya video kali, kwa hiyo na sisi tuko katika formula hiyo. Yep.
Na nadhani hata pia msanii wa hapa nyumbani pia Zanzibar Alpha ameachia kazi yake mpya huu mwaka umeanza tu, amefungua na kazi mpya ambayo amemshirikisha Dela Vida humo ndani Wine Up. Ukiwa kama msanii pia wa hapa nyumbani Zanzibar na ambaye umebeba title nzito ya The Return of Zenji Flavor, nataka kwa uchache sana, hebu umeionaje ile video ambayo Alpha ameitoa?
Video ya Alpha kusema kweli ni kali sana, ni nzuri ya kwa nafasi yake ni nzuri, lakini unajua mimi nikiongea vitu vinakuwa vikubwa sana na vinakuwa sijui watu wavichukuliaje. Naweza kusema labda naongea hapa kwa kama Brain anaongea kwa sababu ya interview, no. Alpha amefanya video kali sana, ni nzuri, comment yangu ni nzuri.
Tumeanza tour rasmi leo ya The Return of Zenji Flavor Tour. Unawaahidi nini mashabiki na wana Zanzibar na wana Tanzania?
Tusitumie tu, yani sikutaka tu mimi binafsi kutumia nguvu yangu ya mtandao wangu wa kijamii kuipush EP yangu. Kuna raia wa kigeni wengi sana ambao wanaingia Zanzibar wanaleta pesa za kigeni. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba wale pia wanapata kusikia EP yangu, lakini si kwa kuinunua tu, aisa kwa kuinunua na kuisikia live. Kwa hiyo tutaranda Zanzibar nzima, Tanzania nzima, baadhi ya maeneo ambayo tutaalikwa na mtu yote anaweza akaibeba hii akawa yeye anaitaka The Return of the Flavor sehemu, anaweza akabuke na akaitengeneza ikawa ya kwake, lakini ikawa pia ni pato kwa bendi zetu na mziki wetu pia. Kwa hiyo kikubwa sana ni kutengeneza content za EP yenyewe, kwa sababu tumezoea tu EP ikitoka huko digital platform ndio itulipe, lakini hapana, tunaenda kuhakikisha kwamba watalii wanaoingia katika nchi hii kama mama alivyoleta Royal Tour, basi hiyo Royal Tour itufaidishe sisi vijana kupitia miziki yetu ambayo ni pure sound kutoka Zanzibar. Yeah.
Hapa sasa hivi tumeperform ngoma ngapi kwa fast fast?
Tumeperform ngoma tano na tunaenda kumalizia ngoma sita kwa sababu EP ina nyimbo 8, lakini mimi nakuwa napenda kufanya EP yangu kwa nikija kuperform na wapa package ya nyimbo 10.
Tunarudi tunaenda kumalizia. Okay.
Yeah.
Okay, chochote kile ambacho nataka kuambia wana Zanzibar na wana Tanzania kiujumla.
Wamezoea kuniona Wazanzibari wenzangu wasanii kwamba napenda kuongea sana. Mimi nasema jamani, 2022 tubadilike, tusiishi kina 2023 samahani, unajua siku ile ilikuwa ninapeleka nyingi.
Huu ni 2023.
2023 nawaomba wasanii wa Kizanzibari tuache unafiki. Yaani tuache unafiki kwamba simaanishi kwamba mimi ndo nilianzisha kuongea sana, mnaona naongea sana mnisupport. No, mimi hata msinisupport, mimi mwenyewe naenda. Ndugu zenu sasa hao ambao wanaachia hao, ndugu zenu wa Kitanga kama Alpha, ndugu yao wa Kitanga wamsupport sasa, wamposti. So sasa mimi ambaye naonekana tanitavia sana naposti katika simu yangu. You know, sasa hujui bado mimi nani ananiwekea, lakini na support kwa sababu Alpha kafanya kitu kizuri.
Una maana gani kwamba wale wapambe wa Alpha ama wasanii wenzake kina Brain, kina Brami hapo, kina Smile, labda kina Rico wanaua unafiki?
Yeah. Wanao unafiki kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu mi Alpha maskani yake sijui. Mimi maskani yangu 24 hours ni Eastern Town Record. Wao maskani yao nadhani itakuwa Island Record huko kwa Rico. Kwa hiyo huko wakikaa waungane waunganishe hotspot zao. Waseme jamani, leo ndugu yetu kaachia kitu tumsupport, kwa sababu mimi nilisapotiwa, unajua. Mimi naachia The Return of the Flavor, ulikuwa ukitaka kusupport una support, usipotaka una support. Maana utaniongelea tu nitaenda. Kwa hiyo sasa hivi imefika muda sasa tumsupport na Alpha. Alpha anatafuta riski, hali yake mbaya, anatangaza, anaimba, yule kijana mdogo sana.
Alpha hali yake mbaya.
Mbaya sana kiuchumi. Unaona? Hata venue zetu unaona, mimi nafanya Emerson na raia wa kigeni kabisa, wao wanafanya event zao katika maeneo tu ya BOT kama hivyo, kupata pesa tu ambayo ya kulipia labda usafiri tu bajaji, lakini sasa tunatengeneza kipato. Kwa hiyo Alpha sasa hivi wamsupport, mimi namsupport Alpha ujue, kwa sababu nimeshare nyimbo yake na nimepost. Sasa na watu wengine wafanye hizo vitu kwamba wasapotiane, wasiishi kinafiki. Na sasa hivi tutaandaa formula maalum, mtu asiyeposti sasa hivi tunamtaja kwa msanii wa Zanzibar.
Asante.
Yeah.